Mfano wa dhohari yanaumiza. Jua nilikuwa nina familia, familia bora. Shetani naye kaingia, akavuruga njia. Sikuzani kama haya ngetendea, chozi la kisasi linanitoka, niko katikati ninajililia, oh, mbele sioni.
Ni chozi la kisasi. Chozi la kisasi.
Jina langu ni Jopodo Mkulu. Nimezaliwa katika kijiji cha Nzigala. Baada ya mimi na mama yangu kufukuzwa Nzigala, kisha mama yangu kufia njiani, mimi najipata katika kijiji cha Odonyo, kijiji cha watu waoga na wajinga. Wananifanya mimi kama mungu wao. Ni kweli kile nilichoahidi, mvua imenyesha, lakini wachawi ama mizimu ya eneo hili inanitesa sana. Kwa hiyo hapa ujanja ni kuondoka. Nimeshaaga, lakini mara shetani wa mahaba ananiingia. Niko katika jaribio la kutaka kumtii shetani hapa mbele ya Kaundime. Nini kitatokea? Nikasimama na kuvua nguo zangu, kisha nikajivika vazi la indijo. Nilipomaliza, yeye alishusha chini shuka akalikunja na kuliweka kitandani, kisha akarudi nyuma akasogea mbele ya mkeka. Naam, mnyama alikuwa ameelekea kibla, yeye mwenyewe.
Chozi la kisasi.
Langu la uchungu linanidondoka, mbele sioni mwanga, naona kiza.
Akanyanyua mikono na kufanya ishara ya kunikaribisha, wakati yeye akikunja goti lake moja na kuinamisha kichwa. Du, haya yote sikuyategemea hata kidogo, na zaidi ya yote yalikuwa mageni kwangu. Ni kweli mimi nilitaka mwenyewe ulimpopo, lakini hizi taratibu sikuzijua kabisa. Kwa hiyo ilinibidi niigize kuzijua. Niliketi nikikunja miguu kama ilivyokuwa tamaduni mbele ya kile kilichofunikwa. Kaundime akaenda upande ule wa pili, akachukua kandili na kuiwasha, alafu akaiweka chini upande ule wa nyuma ya kitanda. Kwa hiyo mwanga mdogo mwekundu na hafifu ulitufikia mahala tulipo. Alafu Kaundime alifuata, akapiga magoti juu ya mkeka mbele yangu. Akapeleka mikono yake akashika ile nguo iliyokuwa imefunika maji ya ulimpompo na kuiondoa taratibu. Naam, chungu cha maji ndani ya kitu kama sahani ama beseni. Vuke la joto la maji lilipenya kwenye ngozi yangu. Pembeni ya lile dishi lililobeba chungu cha maji kulikuwa na chupa ndogo ya mafuta, japo sikujua ni mafuta gani hayo. Kisha Kaundime alitegua fundo moja lililokuwa limeshikilia nguo yake ya juu. Fundo likateguka. Yeye alichukua mikono yake akamalizia kukivua kile kinguo. Alafu akiwa ameinamisha kichwa alifanya vitu ambavyo siwezi kukusimulia hapa. Na kisha mikono yake ikasogea begani mwangu na kushika upindo wa nguo yangu. Nguo yangu ikadondoka chini. Yeye akarudi nyuma akarejea kwa magoti yake tena. Akakamata kile kipande cha nguo na kukichovya kwenye maji. Kisha alinyanyuka na kupiga magoti karibu yangu nyuma ya mgongo. Akachukua kwa mikono yake kitambaa na kuanza kuukanda mwili wangu taratibu taratibu sana, akianza na mabega yangu. Kifua chake kikauparaza taratibu mgongo wangu. Nikafumba macho kwa shauku na gamu. Kwa dakika 2-3 hivi hadi 7 ilinibidi nivumilie hali hii, wakati Abdalla kichwa wazi akiwa ameonyesha msimamo wa wazi. Alipohitimisha sehemu ya juu, alisogea mbele yangu, akachukua kile kichupa na kukifungua, akamimina ya kutosha mikononi mwake, alafu akanyunyizia juu ya kifua chake, mafuta yakatiririka. Alafu akarudi tena nyuma yangu, akaanza kunipaka mafuta hayo kifuani pangu, kisha mgongoni mwangu. Sasa sikuweza tena kuvumilia. Sasa alimaliza kila kitu, mwili wangu wote, sijui unanielewa.
Mwili wote, kila sehemu. Unauliza nini? Yaani hakuna sehemu ambayo hakuacha kuigusa. Alipomaliza kila kitu, yeye akasogea taratibu mpaka kwenye heshima yangu. Na kisha alipomaliza kila kitu, sijui naeleweka, alipomaliza kila kitu kunipaka mafuta, alinyanyuka na kisha akapiga hatua kuelekea usawa wa kitanda. Akaenda moja kwa moja kwenye kona ya chumba, akavuta shuka jeupe akatandika juu ya kitanda. Alafu mara heshima yangu ikanizidi akili. Nikataka kukatiza taratibu hizi. Nikakifuata chungu, nikanyanyua juu juu kile chungu na kuweka usawa wa mdomo. Nikaachama na kujimiminia mdomoni. Gidu, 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 gidu. Hapana! Katikati ya zoezi langu Kaundime alifika kama mshale. Akapiga kelele na kunizuia. Akanyanyua mkono na kukipiga kile chungu, kikaniponyoka na kuanguka chini paa. Nikatahayari, nisijue nini kinatokea hapa. Nikamtazama usoni kwa wasiwasi Kaundime ambaye alikuwa amevurugwa sana. Kwa nini lakini? Alilalamika akikata tamaa kwa tukio hili. Moyoni nikawa nawaza, labda anaogopa kwamba mziki huu utakuwa mnene sana. Yeye alishika kichwa akazunguka zunguka kwa kuchanganyikiwa. Alafu akachukua nguo yake na kuanza kuivaa tena. Nikapiga hatua nikamfikia na kumshika mkono. Kaundime, ni nini? Usinifanyie haya maji ni hatari. Alafu yeye akasema akinibumburua kutoka kwenye usingizi mzito wa ujinga. Wewe hatari? Kaundime, ni hatari gani? Ngoja nivae nijaribu kutafuta utombo, labda atakusaidia. Mungu wangu, utombo! Mungu wangu! Nilioji nisiamini, maana nilijua vizuri dawa hiyo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Nilijisikia kizunguzungu, nikayumba na kudondokea kitandani. Kaundime yeye akakimbilia mlangoni. Njoo Kaundime. Nilimzuia Kaundime aliyekuwa anakimbilia mlangoni. Kwa uzoefu wangu nilijua wazi kwamba nimechelewa sana. Alafu ingemchukua mpaka muda wa zaidi ya dakika 15 kuipasha ile dawa. Muda ambao ungetosha kabisa kuniua na kunikausha kau. Kaundime machozi yalikuwa yanamchuruzika, uoga na wasiwasi, akitamani kulia kwa sauti kubwa, lakini onyo langu lilimtosha kumdhibiti. Sikia, usifanye kitu chochote, sawa? Usifanye chochote kwa sasa bila maelekezo yangu. Hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kutii maelekezo yangu wakati huu ambao tui safari hii lilikuwa limeingia haja ndogo. Kaundime aliinama na kuusogeza mwili wangu vyema kitandani kwa kushika miguu na kuipandisha kitandani. Machozi yalimwongezeka alipoifikisha juu ya kitanda, akashindwa kuvumilia, akalia kwa mikwaruzo huku akiubana mdomo wake. Akageuka na kusogea ukutani. Akakiegemeza kichwa chake na mkono wa kushoto huku akijizuia kulia kwa sauti. Nilipojaribu kunyanyua au kutikisa miguu yangu safari hii sikuweza kuhisi jambo lolote kwenye mwili wangu. Hiki ndio kilikuwa kinatokea kama kile nilichokuwa nasimuliwa wakati wa utoto wangu, kwamba mbuzi kiherehere chake kilichomponza ni kutokufuata maelekezo. Ndio maana mpaka leo anamkia mfupi, wakati mwenzake kondoo anamkia mrefu. Nilikurupukia mambo nikajifanya mjuaji. Sasa ona, nakufa mimi kitandani. Kaundime.
Kila narofanya wone halina maana, nani anisaidie? Ndugu amenikana, nimepoteza mama, ya Rabbi unisaidie.
Kuliko.
Misioni mbele, misioni, nimepotea njia, mbona nateseka, nayopata chozi kwangu linajirudia.
Nilipojaribu kunyanyua ama kutikisa miguu yangu safari hii, sikuweza kuhisi jambo lolote lile. Nikataka kunyanyua mkono wangu, labda nikague kinachoendelea miguuni, lakini pia sikuhisi kitu chochote kile. Sasa ikawa ni kama vile sina kiwiliwili chochote kile, zaidi ya kichwa changu tu kilichoweza kugeuka huku na huko. Nilipata kigugumizi cha woga nilipojihisi siwezi lolote. Kaundime hakugeuka, badala yake aliongeza kilio huku amebana midomo yake sauti isitoke. Nadhani yeye alishajua nini kimetokea katika mwili wangu mapema kabla yangu. Kaundime ni Nilitaka kulia kwa hofu huku nikioji nini kinatokea kwenye mwili wangu, lakini nikakumbuka huo hautakuwa mfano bora, nikajizuia. Kaundime, njoo. Nilikaza koo langu. Sauti yangu iliyokomaa sasa ilimgeuza Kaundime kitandani. Akasogea na kushika miguu yangu kisha mikono yangu. Ya baridi. Nisikilize Kaundime, alisema akianza kulia tena, huku akifunika midomo yake kwa mikono. Niliamua kutumia nguvu chache niliyokuwa nimebakiza mwilini. Nilipaswa kupambania uhai wangu na kuilinda aibu yangu kwa namna yeyote ile. Jambo lililonisumbua zaidi ni pale siri yangu itakapobainika. Je, umati wa kijiji hiki utanifanya nini? Je, mtemi wao niliodumu kumwamrisha na kumfanya asujudu mbele yangu angenitenda nini mimi? Wale waliokutana na hasira yangu juu ya shutuma za uchawi, je, wangenifanya nini mimi? Kufa nilijua wazi kwamba nitakufa kwa hali niliyokuwa nayo, lakini sikupaswa kufa kwa aibu na maumivu. Chukua nguo nivishe, jikaze tafadhali, wala usiogope, nilimwambia Kaundime. Akatekeleza huku akilia kwa kwekwe, maana nilikuwa niko uchi wa mnyama hapa. Alifanya hivyo huku akishindwa kujizuia kulia kwa uchungu, jambo lililomfanya achukue muda mrefu sana kukamilisha kazi yake. Sasa nisikilize kwa makini Kaundime. Unakumbuka nilimwambia Chocholo nini? Nilijikaza kisabuni nikaanza kuzungumza na Kaundime hapa. Akatikisa kichwa kuashiria kwamba anakumbuka. Sawa, sasa hakikisha nimetoka humu ndani usiku huu nikiwa katika hali yeyote ile, bila mtu yeyote kujua, niwe ninazungumza au niwe nimenyamaza. Hakikisha natoka hapa bila mtu mwingine kujua. Haya ni maelekezo ya kimungu na mizimu ya mababu zako, umeelewa? Kuidhibiti hali hii kwanza ilinipasa kumtia woga Kaundime. Nilipaswa kumuondolea ule ujinga wa mapenzi na arudishe ile nidhamu ya kimungu aliyonipa tangu awali. Na hilo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, maana Kaundime alienda chini kwa magoti akasujudu. Simama, nenda kaandae mazingira ya kutoka kwangu hapa. Iwe. Nilimwamuru akatii bila shuruti. Alitii kwa mtiririko wa kiitifaki huku akiyasahau machozi yake kwa muda sasa. Akageuka na kutaka kuelekea mlangoni. Ngoja, safisha na upange vitu vizuri hapa, kisha utoe vinavyohitajika kutoka humu ndani. Urudi haraka baada tu ya kumaliza maandalizi. Iwe. Alienda chini tena kutii maelekezo yangu kwa heshima na adabu zote. Nikafumba macho, machozi yaliponichuruzika kwa uchungu na wasiwasi. Majuto sasa alizaliwa katika wakati mbaya ambao babu yake nilikuwa kitandani hoi kwa dakika 2 hadi 3 hivi.
Kaundime alifanya kwa spidi ya hali ya juu kabla ya kusikia vishindo kuelekea mlangoni. Kaundime, niliita taratibu nikiwa bado nimefunga macho yangu. Iwe! Kumbuka, hata nikiwa nimenyamaza, hakikisha umenitoa kabla usiku huu haujaisha. Sehemu ya kunipeleka ni katika mapanda njia ya barabara ya hapo nyuma, upande huu wa nyuma ya nyumba. Iwe! Alitii, alafu akataka kulia, nikamruhusu aende zake. Mimi nikaendelea kuvuja machozi kwa uchungu. Kifo changu kilikuwa mbele ya macho yangu. Nilikiona kwa uwazi na uhakika. Mwili wangu ulikuwa unakufa kwa utaratibu wa ajabu sana, ukianzia miguuni, kiunoni, hatimaye kifuani mwangu kabla ya kichwani. Ni kichwa peke yake kilichokuwa na uhai muda huu, kikisubiri taa ya mwisho kuzima, alafu macho yangu yapoteze nuru. Ama huenda macho yangu ndio yangekuwa ya kwanza kupoteza nuru kabla ya ubongo wangu kuzima, na huo ndio ungekuwa mwisho wa zama zangu. Sikuwa tayari hata maiti yangu kuona ikiadhibiwa au kudhihakiwa kwa makosa ya uhai wangu. Hii ndio maana nilikuwa nasisitiza mwili wangu utolewe humu ndani, iwe nasema au niwe nimenyamaza. Niliutumia muda huu kumkumbuka mama yangu mzazi, marehemu kwa sasa, niliyeshuhudia kifo chake cha kikatili. Nilijutia muda wangu na tamaa zilizozima ndoto zangu za kuonana tena na baba yangu. Dada zangu niliowapenda na kuahidi kuwaondoa kwenye mikono dhalimu nisingewaona tena. Nilijikosea mimi, mama, dada zangu na Mungu vile vile kwa tamaa ya ngono tu. Nilikisubiri kifo changu kwa moyo dhati, nikikosa wa kumlaumu katika hili. Kaundime maskini, mtoto wa watu, alikuwa na mambo yake. Ni mimi niliyemshawishi kuingia kwenye mtego huu ulioninasa mwenyewe. Sasa nilianza kupata maumivu makali ya kichwa ambayo sikuwahi kushuhudia maishani mwangu. Jasho lilinitiririka kichwa kizima kama niliyemwagiwa maji. Maeneo mengine sielewi, maana nilikuwa sihisi lolote lingine. Hata sikusikia Kaundime alipoingia ndani. Nilishtukia tu nikiguswa kichwa na mikono yake. Mungu wangu! Alipiga ukelele wa woga akistajabia hali yangu.
Kunywa. Jitahidi tafadhali.
Alinikamata kichwa changu na kuniinulia kidogo kibuyu mdomoni. Kitu chenye ladha ya dawa niliyoihisi kwamba itachelewa ndiyo nilionyeshwa hapa. Dawa aina ya utombo. Naam, ilikuwa chungu kuliko pakanga, chungu kuliko shubiri, chungu kuliko hata dawa nyingine yoyote nilokutajia awali, tena yenye ukakasi midomoni na kooni. Nilipaswa kuinywa dawa hiyo kuiokoa nafsi yangu na uhai uliokuwa katika hatua za mwisho kabisa. Nilifumba macho yangu kwa nguvu, nikakaza koo na kuigigida funda mbili tatu. Ningekuwa na mikono yenye kufanya kazi, ningezuia kwa kukiondoa kibuyu, lakini badala yake ilinibidi niteme na kung'ata meno.
Jamani, una.
Alitaka kusema akaishia kulia kwa kwikwi na kushindwa kuongea. Aliniacha na kukimbilia ukutani, akificha uso wake huku akijizuia kukikabili kifo changu kilichokuwa mlangoni. Mimi sikuwa na muda naye. Nilikuwa nimevurugwa na ladha ya dawa ikiacha ukakasi mkubwa mdomoni. Maumivu ya kichwa yaliendelea kudumu na lile jasho liliendelea kudumu kichwani pangu. Alafu mara Kaundime alirudi akachukua kitambaa nadhani aliloweka kwenye ile dawa na kuanza kunikanda kichwa changu. Nilihisi ni ile dawa maji maji yake yalipopenya machoni na mdomoni. Ukali wake ulikuwa ule ule hata kwenye ngozi. Ilikuwa inawasha dawa hii. Alinikanda mwili mzima hata huku nilipokuwa sihisi chochote, huku akilia.
Alipomaliza alinivisha nguo nyingine, huku yeye akiendelea kulia vilio vya kwikwi, hasa alipogundua kwamba sihisi chochote katika mwili wangu. Kaundime, Kaundime, usilie. Njoo. Aya, lala hapa karibu yangu. Nilimwelekeza naye akafanya hivyo hivyo. Hakuwa na la kufanya. Alikamata shuka akaufunika mwili wangu na wa kwake pamoja. Muda huu maumivu ya kichwa changu yalipungua sana. Kaundime, je, umeandaa mazingira kuniondoa hapa bila kujulikana? Nilihoji tena. Yeye akameza funda la mate ya uchungu na kisha akajibu kwa maumivu sana.
Chozi la Kisasi.
Langu la uchungu linanidondoka, mbele sioni mwanga, naona kiza. Hivi ni kweli nimepoteza njia? Kila narofanya waona lina maana, nani anisaidie? Ndugu amenikana, nimepoteza mama, ya Rabbi unisaidie.
Kulikoni, kulikoni, mbona misielewi nilipokosea, na sioni, misioni, mbele misioni, nimepotea njia. Mbona nateseka, nayopata chozi kwangu linajirudia.
Hili chozi la kisasi, la kisasi, la kisasi. Hili chozi la kisasi, la kisasi, la kisasi.